Nabi kupitia ukurasa wake wa Instagram huu hapa ameandika habari za jioni, nitakusomea kile ambacho amemaanisha.
Kwa sababu gani? Mazingira ya wachezaji tunaosafiri mikoani kukutana na maduka zetu, hali zao sio nzuri kiafya, lakini tutakapoungana kama wanaomsota itakuwa ni rahisi zaidi kupata usaidizi.
Ningependa kuweka mambo machache sawa. Maamuzi yangu kuhusu kuondoka Yanga yalifanyika baada ya mechi dhidi ya Mazembe. Kwa muda ule Nabi alikuwa ana ofa kutoka klabu yoyote, lakini alishaiambia klabu yake Yanga kwamba baada ya mkataba wake kumalizika basi hawataweza kuendelea pamoja, kila mtu atashika 50 zake. Taarifa kutoka katika moja ya redio Tanzania kwa mtoto wangu ni wakala ni taarifa ya uongo kwa upande wake, na anaona ni taarifa ambaye haikuwa sawa kabisa. Na amesema mwanae ni mwanafunzi na mshabiki wa klabu ya Yanga, na alikuwa anashabikia vitu vyote viwili kwa maana ya Yanga na baba yake. Hiyo ndio sababu ya kuja Tanzania. Sababu zake za kuja Tanzania zilikuwa zina mipaka kwenye mambo mawili, yani kuishabikia Yanga, lakini pia ama kuiunga mkono Yanga na kumuunga mkono baba yake tu. Akasema, ninaomba niseme hili kuwa sikuwahi tena kukaa mezani na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuongeza mkataba, kwa sababu klabu ya Yanga tayari alishaiambia maamuzi yake. Kwa hiyo mwezi mmoja uliopita, maana mwezi Aprili, tayari Yanga walishajua tangu mechi baada ya mechi ya TP Mazembe, yani Yanga alivyofuzu katika hatua inayofuata, tayari alikuwa washajua kwamba Nabi hatakuwepo tena katika msimu unaokuja, japokuwa viongozi wamekuwa wakisema mazungumzo yanaendelea, tuko mezani, lakini si kweli. Anasema anahuzunika kwa mwisho wake na mashabiki wa Yanga. Hapo anawakumbuka mashabiki kwa namna alivyokuwa pamoja, lakini pia ameomba watu wasihusishe familia yake na masuala yake, yani waweke mbali familia yake, na akisema zaidi kwa mtoto wake wa kiume ambaye akihusishwa kwamba ni wakale ndo kamtoa akampeleka wenye timu yenye fedha nyingi. Kuna taarifa zimetengenezwa nyingi sana. Yeye akasema wasimuhusishe kwa sababu hahusiki katika maamuzi yoyote ya kikazi ya kocha Nabi. Sasa nimemtafuta kocha Juma Pondamali hapa, nimekutana naye, utamuona hapa, Mensa huyu. Kwa upande wake naye ni mmoja ya watu ambao wamepokea taarifa hizi kwa mshtuko, lakini pia zimemshangaza Juma Pondamali JPM.
Mimi labda kwangu ilikuwa kama jambo jipya, na kwa kutokea ndani ya mitandao ina maana kwamba sasa hakuna siri yoyote, kwamba kila mtu kashajua kwamba ina maana kumbe mwalimu alikuwa hakuheshimiwa. Kama alikuwa hakuheshimiwa yeye, ina maana kwamba alikuwa anataka yeye mapema zaidi wangekaa naye mezani wajadili jambo hili kusudi aandike mkataba wa kuendelea, lakini akaona kwamba hakuheshimiwa na watu ikawa inaliki kwamba yeye akiambiwa alikuwa anasema bado, wakati kumbe sio kweli. Sasa ile naona sasa hivi imetoka kwenye mitandao, kila mtu atakuwa kashaisoma atajua kumbe sio kweli. Jambo kama hili sio tu kwa ule kocha wa kigeni. Kwanza mimi ndio maajabu kweli kocha wa kigeni kufanywa hivyo. Makocha wa Kitanzania wengi tu washafanywa hivyo. Mmoja hapo mimi mwenyewe, mimi nimetoka pale Yanga wakati Manji yuko zake jela, mimi pale nimeondoka nilikuwa nadai mpaka leo nilikuwa nadai sijalipwa. Lakini sisi kudai uongozi huu. Uongozi huu hauhusiki. Sisi nilikuwa na uongozi ule mwingine. Lakini sasa hivi yale yameshakwisha, mimi naangalia maisha yangu ya mbele. Hii inasema kwamba liwe funzo kwamba wanapokuja wachezaji wa kigeni na makocha wa kigeni na makocha wa Kitanzania na wachezaji wa Kitanzania wote waheshimiwe. Kwa sababu gani? Kwa nini watu unabagua? Ukibagua inakuwa tatizo. Sasa sisi inakuwa kama vile tuna tabaka. Tabaka hili tunaliheshimu, ile hatuliheshimu. Sasa angalia kama hiyo Nabi katoka kwenye vyombo vya habari na katika mitandao. Hii hapa aibu. Kwa nini mtu kama yule na unajua maana tunachapa na TP Mazembe, ilikuwa naona kama wanaona kama anabahatisha. Lakini angalia sasa mwisho kaja kufikia mahali pakubwa kabisa. Na yeye anasema na mimi sitaki ya kuongeza mkataba.
Na huko viongozi walikuwa wanatuambia mazungumzo yanaendelea, wakati anasema hawajakaa kabisa kuzungumza.
Ya sasa umeona sasa kama hicho unasema mazungumzo yanaendelea alafu kumbe hawajakaa. Sasa hii watu wanasema kwamba mtu anasema kwamba ipotokea matatizo hata ukidanganya kwamba siku yakija kufichuka pale ndio lazima kwamba nguo ndio inakuvuka hadharani, watoto wanakuona unaumbuka. Sasa hii sio nzuri, wajifunze ili tatizo limeshatokea. Sasa liwe fundisho hata kwa walimu wengine watawaleta na hata kwa kama wachezaji wengine watawaleta, na sio tu wa kigeni, hata wa Tanzania, mchezaji wa Kitanzania au kocha Mtanzania anapotokea jambo lake asikilizwe. Kwa sababu gani? Ukimsikiliza mapema nadhani ndio unajenga, lakini ukingoja mpaka mwisho hiyo sasa unakuwa unabomoa. Watu wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa hii utengano anakuja kutoa siri ile, anakuja kujua ha, kumbe mmemfanyia hivi. Sasa watu wote hapa masikio yatakuwa yamezibuka, kumbe tuko tunaongopewa. Sasa hatuwezi kujenga namna hii. Tunataka vikombe vya Afrika, lakini kwa mfumo hatuwezi kuchukua.
Lakini wewe ilikuwaje ukawasamehe wakati wamekufanyisha kazi muda mrefu pasipo hata kuwa na mkataba?
Wanaweza watoto wako ama watu wa karibu wakakulaumu kwamba kwa nini usidai haki yako kwa klabu, hata kama uongozi huu haukuhusika, lakini wewe unaidai klabu ambayo ulikuwa unaitumikia.
Kwa sababu mimi pale ndani wakati nafanya kazi pale ndani, alikuwa rais wa timu ile alikuwa anaitwa Mshindo Msolwa. Mshindo Msolwa aliniita akafanya vikao mara mbili, aliniongopea. Aliniambia, Ponda, mimi nataka kuvunja benchi, wewe jiuzuru mapema kwa sababu nakupa heshima yako kubwa sana. Sitaki wewe nivunje benchi na wewe uko ndani. Kwa hivyo ninachotaka mimi, wewe jiuzuru, nitakufanyia party. Sasa fikiria mpaka leo hiyo party yenyewe siionekana.
Neema nakaribia,
Neema inakaribia fena niingiza kwenye shimo. Sasa hii mimi hata mtu kunichomoa sina. Kwa hivyo nikasema no sweat, lakini sasa hivi siwezi kuwadai hawa kwa sababu uongozi huu ni mpya. Sasa kufanya nao kazi mimi. Lakini kufanya kazi kashanizuru.
lakini Juma Pondamali, kwa namna ulivyozungumza, nilivyokuelewa mimi, ili swala lako unaweza kufuatia upumbuzi. Ukienda Sputanza kina Musa Kisoki wanaweza kulisimamia hili, hata kama isiyo 100%, lakini hata nusu ya madai yako.
Sasa mimi sasa hivi nijua nachoona kitu kingine. Leo unapokuwa mkubwa mtu hata kiumri, umeona, unabadilika na tabia. Mimi hapa nilipo ndio chakalam chakalam, bado utundutundu nao, lakini sio katika mambo kama, kwa sababu gani nitakuwa kama vile nikienda kulipeleka tena hospitali kuanzia sasa hivi, ina maana kwamba itakuwa sasa watu waishazika, hasa watu watakwenda kufukua ile mifupa ile tukafukie sehemu nyingine. Sasa naona haina maana.